Ni kusema kwamba kama mtakumbuka kwamba nilipoomba ridhaa nilisema kwamba nitakapofanikiwa kupata uwakilishi, moja katika jukumu langu ni kuhakikisha kwamba kila msimu nalima bonde hili. Naamini kwamba kwa siku ya leo ninayo furaha kubwa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tokea tumetoa ahadi hiyo hatujawahi kushindwa hata mara moja. Tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kulima mpaka leo tukiwa sasa natimiza kipindi changu chingine ambacho kipindi changu mwisho wa shughuli yangu kwa kipindi hicho ambacho nimesema. Leo tuko hapa bondeni tunakabidhiana hatua hii, hatukushindwa, tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kulifanikisha jambo hili. Sasa kazi kubwa iliyokuwepo, wataalamu wameshasema mengi ambayo yamesemwa na umuhimu wa shughuli hizi ambazo zimefanyika hapa. Nataka niendelee kuwasisitiza kwamba wazee, shughuli za kilimo mimi ndo nasimamia wakulima, ni ngumu mno, lakini shughuli za kilimo zinakuwa ngumu endapo ugumu utatokana kama unalima huvuni. Lakini ikiwa unalima huku unavuna, kazi za kilimo ni rahisi mno. Maana yake utafika wakati hata watu wengine sasa hivi kuna watu wengi ambao ni fedha zao wamefika wakati sasa wanaajiri watu kwa shughuli za kilimo, kwa sababu tija ya kilimo inapatikana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba leo tunachokuwa tumekifanya hapa, mimi nataka nategemea faida ifuatayo. Nisingependa kwamba unakuja kulima asubuhi hatimaye utafika kwenye msimu wa kuvuna huondoki na kitu. Mimi inaniuma sana. Na imani walionayo kwenu, lakini imani walionayo kwangu na serikali yao. Sasa leo mtu anatoka huko, hususan wale akina mama, mpaka sasa hivi hatujawapa usafiri. Halafu anakuja hapa, wewe unamdharau, humsikilizi, tena akusaidia wewe mwenyewe, wala hajakwambia ulime, halafu mlete kwake. Maana yake itakuwa kidogo, utakuwa hamunitendee haki na wala hamzitendee haki hizo pesa zenu ambazo zimezitoa kwa ajili ya kuja kufanya kazi hii. Kwa hiyo wazee wangu, kwa wale ambao wakaidi, wabishi, wapeni hizo taarifa tuweze kuona kwamba tusaidiane. Mimi furaha yangu ni kuona kwamba hapa mpunga unavunwa, kila mtu kajisifia. Jamani, hebu niambieni hapa Pemba tuna majimbo mangapi? Hebu naomba mniambie kuna bonde ambao kuna majimbo ambao washalimia wakulima wao kweli? Kama wako alhamdulillah, tutashukuru, kwa sababu hizi gharama ni kubwa, si rahisi. Kwa hiyo cha msingi hizi tulizozitoa na hata kazi si zikapotea. Zikipotea mimi kwa kweli si radhi, hata kama nilikuwa nisema. Na kupotea kwake sio kwamba mnirejeshee mie. Mimi nataka tu kila aliingia bonde hili avune, tufurahie, tupishane hapo njiani. Mimi mniombe lift, mpakie vikolo vyenu vya mpunga, mpeleke kwa majumbani, mwambie tusimamishe tuchukue. Hapo mimi nitafurahi kwa sababu nitajua kwamba watu wangu wamefurahi na mimi nitapata nafuu, na ile dhima ambayo nimejibebesha basi nitaendelea kupata nafuu kuona kwamba ni namna gani Mwenyezi Mungu ataendelea kututia baraka. Kwa wazee wangu leo kwa Ramadhani nimesema leo niwaeke hapo uwanjani ikiwa Ramadhani. Naamini malaika wema watapita na muione maumivu, ili kusudi kama maumivu ninayohisi mimi na nyinyi hawahisi hivyo hivyo, tupate tufanye kazi kwa bidii, tunachokikusudia tukilenge tufanikiwe. Wazee wangu tuko pamoja. Niwaombe sana, niwaombe sana tushirikiane. Lakini mwisho nirejee tena kwa mara nyingine tena, tuendelee kumshukuru sana kiongozi wetu Mheshimiwa Rais na kumtakia dua kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kuiongoza nchi hii, lakini na wakulima na sisi tukawa tumepewa nafasi na mwaka huu tushindwe wenyewe. Lakini vile vile na mimi niwashukuru kwa heshima mlionipa watu wa Micheweni na wengine ambao si wa Micheweni kwa kutuombea dua, lakini leo tukafikia tukawakilishi na tukaika ahadi na Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano wenu akatujalia tukaweza kutekeleza hili mpaka tulipofikia. Kwangu mimi nitamke neno moja tu kwamba Mwenyezi Mungu kwa ahadi tuliyoweka hapa leo kwa kipindi changu cha miaka 5 ndio msimu wetu ambao wa makubaliano yetu kwenye bonde hili. Sasa pale endapo kama itawapendeza, tutakuja kuweka ahadi nyingine, tutakuja kuendelea na utaratibu wetu. Haikufanikiwa, bahati haikuwa kwangu, imekuwa kwa mwenzangu, basi muje mshauri naye achukue nafasi hii aendelee kulitekeleza hili ambalo tunakwenda tukilitekeleza kila siku. Maana uongozi ni kupishana.
Lakini kubwa zaidi tunachotafuta nini? Ni maendeleo na mafanikio, ndilo kubwa ambalo tunataka. Kwa hiyo mimi kwangu nasema kwamba pale ambapo nimewakosea wakulima, sisemi kwamba nahama bondeni, bado nitaendelea kuwa nanyi kwa sababu bado nina dhima na bado nina jukumu linaendelea. Lakini kwa hatua hii ya kulima, nadhani kwa msimu huu, nadhani utakuwa ndio msimu wetu wa mwisho kwa wao. Sasa kwa hiyo kiufupi mimi nisema tutaendelea kuja, tutaendelea kupeana kazi, lakini kubwa zaidi niendelee kuwanasihi, tuweni wamoja, tusibaguane kwa njia yoyote ile, sitaki kusikia. Kama nilivyosema, walime wote walime wote.